Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya pamoja na East Africa kwa ujumla. Sasa mtazamaji, habari zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni habari njema kwa wafuasi wote wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Haya yote ni kutokana na ushindi huo mkubwa ambao ameweza kuupata asubuhi ya leo, hii ikizidi kuonyesha wazi kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru na vyema kabisa hata ataweza kuwania kiti cha urais kutumia tiketi ya chama chake Chadema ambacho kinazidi kuchukua wafuasi wengi hivi sasa kutokana na mgawanyiko unaozidi kushuhudiwa katika taifa la Tanzania, hasa chama cha CCM. Ila mtazamaji wangu, tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi tungependa muweze kufanya jambo la ungwana kabisa kwa wewe hapo uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Iwapo utaweza kufanya hivyo, utakuwa umeweza kutupa support kubwa, na si hapa tutaweza kushukuru. Naam, mtazamaji, amini usiamini, asubuhi ya leo taarifa zimeweza kuthibitisha ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kesi anayozidi kushikiliwa hivi sasa katika korokoroni ataweza kuachiwa huru. Sasa mtazamaji wangu, kuna hii ratiba ambayo imeweza kutolewa jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu akishaachiwa huru ataweza kuanzisha ama kuendeleza rali zake dhidi ya chama cha CCM, vile vile kushawishi jinsi gani ambavyo yupo katika mstari wa mbele kufanikisha mfumo wa no reform no election, hatua ambayo uongozi wa chama cha CCM hivi sasa wameweza kugundua na kuamini kwamba mfumo huo kiongozi yoyote yule atakaye uunga mkono basi ataweza kupata kura nyingi kutoka kwa Watanzania, na ndipo ambapo hivi sasa chama cha CCM kiko mbioni kwa ajili ya kuteua kiongozi mpya wa kugombea urais, huku Rais Mama Samia Suluhu Hassan akipewa muda iwapo ataweza kufikiria na iwapo ataweza kuunga mkono mfumo huo wa no reform, tiketi yake ya kuwania kiti cha urais kwa kutumia CCM iweze kubaki mahali ilipo. Iwapo hataweza kutumia ama hataweza kufanikisha mfumo huo ambaye ndiye mstari wa mbele anazidi kukataa, kiongozi mpya aweze kuteuliwa. Sasa mtazamaji wangu, naamini kwa nini ama una swali kwa nini Rais Mama Samia Suluhu Hassan asingependa mfumo huo wa no reform no election, jambo ambalo pia chama cha CCM wangependa kiweze kufanikisha mfumo huo. Sasa mtazamaji wangu, mfumo wa no reform no election hivi sasa tunavyoongea ama navyokupeperushia taarifa hii, katika taifa jirani la Tanzania hakuna yeyote yule asingependa mfumo wa no reform no election uweze kufanyika. Mtazamaji wangu, amini usiamini, wakati wa mabadiliko hivi sasa katika taifa la Tanzania ni uweze kufanyika katika uchaguzi huu wa Oktoba mwaka 2025, ndiyo nafasi pekee ambayo imeweza kujitokeza na idadi kubwa ya Watanzania wanazidi kuunga mkono, hatua ambayo chama cha CCM imeweza kuingia uoga. Na sote tunafahamu ya kwamba chama kikuu cha CCM kwa historia ya kutoa marais katika taifa hilo kipo tayari kubadilisha kiongozi mwingine ambaye ataweza kukubali mfumo wa no reform no election. Mtazamaji, amini usiamini, Rais Mama Samia Suluhu Hassan hataweza kuwa chanzo kwa chama hicho cha CCM ambacho kimetoa marais kwa muda mwingi katika jamhuri hiyo ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza chama hicho kiweze kupoteza. Chama hakiko tayari na chama kipo tayari kumwacha Rais Mama Samia Suluhu Hassan na aweze kuteua kiongozi mwingine ambaye yupo tayari kwa ajili ya kufanikisha mfumo wa no reform no election. Hivi sasa tunavyozidi kuongea, ukweli wa mambo ni ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kupewa muda, yeye pamoja na viongozi wake wa karibu wanaozidi kushauriana, na iwapo hataweza kukubali mfumo wa no reform no election, moja kwa moja Kiongozi mwingine ataweza kupewa tiketi ya kuwania urais na chama cha CCM. Mtazamaji wangu, kuna sababu kuu ambazo chama cha CCM hivi sasa kinazidi kuzingatia. Chama cha CCM katika uchaguzi wa urais ama ngazi za juu kimeweza kuwa bora na hata nambari ya kwanza kufanikisha uchaguzi na pia kutoa marais katika njia halali. Ila katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 chama cha CCM binafsi kimeweza kugundua ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan asingependa mfumo wa no reform no election, kwani Rais Mama Samia Suluhu anaamini ya kwamba iwapo ataweza kubadilisha mabadiliko hayo ambayo upinzani pamoja na baadhi ya Watanzania wanazidi kuamini na kwamba yafanyike, uchaguzi utaweza kuwa uchaguzi huru. Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kupewa nafasi ya kuwania kiti hicho, na pia kutokana na ufuasi mwingi ama idadi kubwa ya ufuasi aliyokuwa nao, moja kwa moja ataweza kumshinda Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na pia Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kukosa tiketi yake ya moja kwa moja anayozidi kuitafuta. Sote tunafahamu kwamba sababu kuu ya Mheshimiwa Tundu Lissu kufunguliwa kesi ya uhaini ni kutokana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuona njama kujaribu kumzuia Mheshimiwa Tundu Lissu kuwania kiti cha urais, na ndipo ambapo amejaribu kupunguza umaarufu wake kwa kumshikilia korokoroni. Hilo halijaweza kufanikiwa, bali umaarufu wake unazidi kuongezeka siku baada ya siku. Hii ni wazi ya kwamba hivi sasa katika taifa jirani la Tanzania, yeyote yule ataweza kukwambia no reform no election. Wengine wataweza kukuvalia nguo zenye zimeandikwa no reform no election, jambo ambalo ni tofauti kabisa na kama ilivyokuwa awali. Maswali mengi. Oh my God guys, just a minute, just a minute. Na mtazamaji, kunradhi, ni itilafu za umeme, ila nitaendelea kukwambia nilichokuandalia katika video hii. Naam, mtazamaji, katika taifa jirani la Tanzania sio kama zamani hivi sasa, na hii ndiyo hali halisi ambayo inazidi kuweka uoga katika viongozi, hasa wakuu wa chama cha CCM. Wanafahamu kwamba iwapo ataweza kupuuzia ombi ambalo limeweza kuwasilishwa na hata kuambiwa ukweli wa mambo ya kwamba katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 iwapo mabadiliko yanayozidi kuyaombea yaweze kufanyika, kama hawataweza kuzingatia, moja kwa moja wataweza kupoteza nafasi hiyo ya urais. Sasa mtazamaji wangu, mimi hapo nitaweza kukupa mfano ya kwamba hii ni biashara ambayo tungependa tuweze kuanzisha. Sasa tumeweza kuweka product yetu ambayo tungependa tuweze kuiuza kwa wananchi. Sasa product yetu tumeweza kuileta na wameweza kuifahamu, ila product hiyo kuna jambo ambalo wananchi wangependa mabadiliko yaweze kufanywa katika product hiyo, ndipo ambapo waweze kununua. Sasa mtazamaji wangu, uliweza kufungua biashara hii kwa ajili ya faida, na je, kutokana na wewe umeweza kuambia wazi kweli product yako nzuri, ila tutainunua ukifanya marekebisho fulani. Amini usiamini, mimi pamoja na viongozi wakuu, sasa wakuu hawa ni CCM, wameweza kuambia ukweli wa mambo. Kweli mmeweza kutupa kiongozi wenu ambaye mngependa aweze kupeperusha bendera ya CCM katika ugombea wa urais, ila iwapo hakubali mambo ya no reform no election, hatutaweza kumpigia kura. Na ndipo ambapo hivi sasa CCM imeweza kurudi nyuma na kuangalia uzito wa no reform no election una uzito aina gani ama kiasi gani, na ndipo ambapo wameweza kugundua ya kwamba Watanzania wako tayari kumpigia Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ameweza kuja na kusikiza Watanzania no reform no election, na iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuingia, atafanya mabadiliko ambayo idadi kubwa ya Tanzania wanazidi kuyaomba, hatua ambayo chama cha CCM kipo mbioni kumwomba Rais Mama Samia Suluhu Hassan afanye mabadiliko hayo. Na mtazamaji, amini usiamini, Idadi kubwa ya Watanzania wako na nguvu hata kumshinda Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Iwapo mabadiliko hayo yataweza kufanywa kwa mara moja, moja kwa moja Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa huru. Moja kwa moja Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kupata ushindi hata kabla ya uchaguzi, kwa sababu mfumo wa no reform no election ameweza kuachieve, na hata katika uchaguzi unaokuja mabadiliko ambayo yatakuwa yameweza kufanyika ni kwa manufaa yake Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani Watanzania wataweza kuona kama kiongozi huyo amepigania mfumo wa no reform no election akiwa korokoroni, amejaribu bidii yake yote, wafuasi wake kupitia changamoto, ila bado wameweza kusimama hadi mfumo huo ukafanikishwa. Mtazamaji, amini usiamini, atakayekuwa rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania si mwingine bali ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kulike, subscribe na pia kushare video zetu. Bye bye until the next video.